Pili leo kuja hapa Bonyokwa. Maeneo ya Bonyokwa yalikuwa na changamoto kubwa ya maji. Wananchi walikuwa wananunua maji ndoo moja shilingi 300, 250 mpaka 350. Baada ya serikali kulitambua changamoto hiyo, na kwa vile tuna maji mengi sana ya kutosha, tukaamua kwamba kila Mtanzania kama yuko mjini, kama yuko Manzese, kama yuko Bonyokwa, lazima apate maji safi na salama. Ndio tukaleta miradi midogo midogo hii ambayo yenyewe inafadhiliwa na mamlaka ya maji DAWASA. Sasa mimi kama kawaida yangu nakuja kwanza kuangalia utendaji wa kazi, pili nataka nione, je, kweli wananchi wanafikiwa? Je, tunakwenda kwa wananchi kuwapa hiyo huduma kwamba tunayo maji, njoni tuwaunganishie. Bahati nzuri meneja wetu anafanya vizuri, kwa sababu kwa taarifa tu za haraka haraka ameniambia ameshawapelekea Watanzania wa maeneo haya kama 700 au kaya 700 zamani ambazo zinahitaji kuunganishiwa maji. Na nafikiri katika maeneo haya tutapata kama kaya 3,000 ambazo zitaunganishwa maji. Mimi naomba tu Watanzania wengi wa maeneo haya wajitokeze kwa wingi, wachukue fursa hii. Wale ambao wanataka kupeleka maji majumbani, tutaweza kuwapelekea maji, na mle ambao itakuwa hawana uwezo wa kupeleka maji majumbani, definitely tutawapelekea kwa kutumia mtindo wa vioski, kwa sababu nia ya serikali, kama una uwezo wa kupata maji ndani ya nyumba yako, ama kama huna, lazima end of the day upate maji safi na salama. Hivyo tunakuja kuhakikisha kila eneo kwamba linapata huduma hii ya maji safi na salama. Nashukuru sana director, msimamizi wa miradi, kwamba kazi inaenda vizuri. Tunaomba tuendelee tuwe na moyo huu huu wa kuhudumia Watanzania, kwa sababu zamani ilikuwa tuna maji mengi, lakini kwenye mitaa humu hatuwapelekee huduma Watanzania. Na kwa mtazamo huo inakuwa haina maana kutumia mabilioni ya pesa, lakini wananchi walioko huku ndani hawapati maji. Sasa tumeamua tubadilishe mtazamo wote, tuhakikishe kwamba tunawapelekea wananchi kila aliyoko kwenye eneo, si kuzalisha maji tu, lakini tunawapelekea wananchi na wao wapate maji safi na salama.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.